Hiro Onoda, mjeshi wa Kijapani aliyepigana vita kwa miaka 29 mfululizo, hata baada ya taifa lake kusalimu amri, bado yeye aliendelea kupigana vita hivyo. Wakati mwaka 1944 ukiwa unaelekea tamati, hii ni baada ya miaka zaidi ya 7 ya vita, mambo yalikuwa yanaiendea kombo Japani. Uchumi wake uliharibika vibaya, jeshi lake lilikuwa limetapakaa karibia kila kona ya bara la Asia bila kuwa na mfumo thabiti wa kimawasiliano, na mipaka inayomiliki ilikuwa inachukuliwa na majeshi ya USA kwa kasi ya ajabu kama moto wa nyika. Kupoteza vita ilikuwa haizuiliki. Tarehe 26 Disemba 1944, maafisa wa kijeshi wa Japani waliamua kufanya jaribio la mwisho kabisa la kimkakati kuinusuru Japani kudondokea kwenye mikono ya Marekani. Luteni Usu Onoda, huyu alikuwa ni second lieutenant Hiro Onoda, alipewa kikosi kwenda katika kisiwa cha Lubang nchini Ufilipino. Hiro Onoda ndio alikuwa kamanda wa kikosi na alipewa amri mbili. Amri ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba majeshi ya Marekani hayavuki kisiwa cha Lubang na kuzidi kusonga mbele, huku amri ya pili ilikuwa ni apambane kwa gharama yoyote ile na kamwe asisalimu amri. Aliambiwa kama kikitokea chochote basi atataarifiwa kwa kufuatwa. Hiro Onoda na kamanda wake aliyempa amri walikuwa wanajua kabisa kwamba hii ilikuwa ni mission ya kujitoa muhanga. Nafasi ya kushinda vita ilikuwa ni ndogo kuliko punje ya haradali. Ilikuwa ni kuwatoa kafara maaskari kwa ajili ya taifa lao. Lakini hakukuwa na namna, maana hayo ndiyo maisha ya askari, kufa au kupona kwa ajili ya nchi yao. Kwa kawaida amri za kijeshi huwa zinapokelewa bila maswali wala kusitasita. Hiro Onoda pamoja na kikosi chake wakapanda meli hadi Lubang na kuanza kazi ya kukilinda kisiwa kwa uvamizi wa Marekani na majeshi ya washirika alimaarufu kama Allied. Kama ilivyotazamiwa, majeshi ya Marekani hayakukawia sana kuwasili kisiwa Lubang. Yalimkuta Luteni Usu Onoda na maaskari wake na aliwasambaratisha kiurahisi sana. Ndani ya siku mbili tu, askari wengi wa Kijapani aidha walipoteza maisha au walijisalimisha. Lakini Onoda pamoja na askari wake watiifu watatu walifanikiwa kujificha msituni na wakaanza vita vya msituni na mashambulizi ya kuvizia alimaarufu kama gorilla dhidi ya maaskari wa Kimarekani. Mwezi Agasti mwaka 1945, USA walidondosha mabomu hatari ya nyuklia katika mji wa Hiroshima na Nagasaki, na tukio hilo lilikuwa ndio mwisho wa vita kubwa zaidi katika historia ya binadamu. Taifa la Japani lilikubali yaishe, wakatangazwa wameshindwa vita. Wakati Japani wamekubali kushindwa na kuwataka maaskari wote waliokuwa wametapakaa maeneo tofauti katika bara la Asia kurudi nyumbani, maaskari hao wengi kama ilivyokuwa kwa Onoda hawakuwa na taarifa, wao waliendelea kupambana msituni. Maaskari hawa wa Kijapani wasiokuwa na taarifa za kumalizika kwa vita walikuwa tishio kubwa la kiusalama kwenye nchi za mashariki ya mbali. Walikuwa wanashambulia maaskari wa Kimarekani, wananchi wa maeneo husika na polisi. Serikali za nchi hizo kwa kushirikiana na Marekani waliamua kufanya jambo. Wakadondosha vipeperushi vingi kwa ndege ambavyo vilikuwa vina ujumbe wa kuwataarifu maaskari kwamba vita imemalizika, warejee nyumbani. Wanajeshi wengi ikiwemo Onoda walivisoma vipeperushi, lakini tofauti na wengi, Onoda alivipuuza na akasema ni uongo wa Marekani kutaka kuwakamata kiurahisi. Mwanaume akaendelea kupambana msituni akiwa na wenzake watatu. Kila wakimuona askari wa Kimarekani anakula shaba halafu anakimbilia mafichoni. Hatimaye ni miaka 5 ikapita sasa. Majeshi ya Marekani yakaondoka Lubang, lakini wajuba wakawa bado wako msituni, wanawashambulia wananchi wanaofanya shughuli za kilimo na uvuvi msituni, wanaiba mifugo na kuchoma moto mazao. Hapa serikali ya Ufilipino ikaingilia kati tena, wakadondosha vipeperushi vilivyosomeka kwa lugha ya Kijapani: vita imemalizika na mmeshindwa, jitokezeni mrudi nyumbani.
Onoda na wenzake wakavisoma na kuvichoma moto vile vipeperushi, wakiamini tena ule ni mpango wa Marekani. Mwaka 1952 serikali ya Japani ikajaribu kuchukua hatua ya mwisho kuwarudisha askari wake nyumbani. Wakadondosha picha za askari waliopotea na barua kutoka kwenye familia zao zikiwa na salamu kutoka kwa mtawala wa Japani. Bado Onoda na wenzake wakaona wanategwa ili wanase. Onoda akakataa kujitokeza na wakaendeleza vita wakiamini ni uzushi wa Marekani. Mpaka mwaka 1972 Hiro Onoda alikuwa amebaki peke yake msituni akiendelea kutekeleza amri aliyopewa na kamanda wake. Wenzake wawili walikuwa wameshaoa na wananchi wa maeneo ya jirani, huku mmoja akijisalimisha. Taarifa juu ya kifo cha miongoni mwa makamanda wake aliyeitwa Kozuka kilichotokea mwaka huo wa 1972 zilileta taharuki kubwa sana nchini Japani, na watu wakaanza kuamini kwamba huenda hata Onoda bado yu hai huko msituni. Ikawa habari kubwa sana nchini Japani kwamba kuna uwezekano kukawa na askari wa mwisho wa Kijapani ambaye haelewi kama vita kuu imemalizika na anaendelea kupigana baada ya miaka 23 ya vita kuisha. Vyombo vya habari vilikuza sana jambo hili kiasi kwamba shauku ya kutaka kumwona Onoda anarudi Japani ikawa kubwa. Japani na Ufilipino zikatuma vikosi vya watafutaji wazoefu wa msituni kumsaka huyu kamanda, lakini hawakuambulia kitu. Ilikuwa ni katika kipindi hiki ndipo kijana mmoja mdogo mpanda milima na mpenda matembezi ya msituni wanaojulikana kama Adventure and Explorer anaitwa Norio Suzuki alipata kusikia hadithi za Hiro Onoda kwa mara ya kwanza. Alijiwekea ahadi kwamba atakwenda Ufilipino na atampata Hiro Onoda msituni kisha atamrudisha Japani. Bwana mdogo huyu alizaliwa katika nyakati ambazo vita vilikuwa vimeisha na aliamua kuacha shule ili awe mpanda milima na mtembezi wa msituni. Norio Suzuki alipotangaza kwamba anakwenda Lubang kumtafuta na kumleta Hiro Onoda, watu wengi walimcheka na kumdhihaki kwamba ana matatizo ya akili. Lakini huwezi amini, alipofika Lubang alitumia siku 4 tu ndani ya msitu kabla hajampata Bwana Onoda, mtu anayetafutwa kwa miaka karibia 30 sasa na maaskari wa Marekani, Japani na Ufilipino bila mafanikio. Leo kijana mmoja asiye na silaha wala mafunzo yoyote ya kumtafuta mtu msituni anampata tena haraka. Onoda alimwamini Suzuki kwa sababu alikuwa anamtafuta kwa kupiga kelele, na alimweleza alimuona alivyohangaika toka siku ya kwanza alipofika msituni. Wakakaa pamoja kwa siku kadhaa na wakapiga picha wakiwa pamoja. Ajabu ni kwamba bado Onoda akakataa kurudi Japani. Alimwagiza Suzuki ampe taarifa mfalme, atume askari wakampe taarifa kwamba ni kweli vita imemalizika, la sivyo ataendelea kupambana na haturudi wala kusalimu amri. Norio Suzuki aliporudi Japani na kueneza hizo habari pamoja na picha alizopiga kule msituni Lubang, watu wakastaajabu sana. Mfalme alilazimika kumrejesha kamanda aliyempa amri Onoda kwenda Lubang na kisha kumtuma mpaka huko ili akampe amri ya kurejea nyumbani Luteni Usu Hiro Onoda. Baada ya kamanda wake kufika huko mafichoni kwa msaada wa Suzuki, walimsomea amri mpya mbili. Moja ni ya kusitisha mapigano na mbili ni kurejea Japani haraka. Akamwambia hizo ni amri za mfalme Hirohito. Luteni Usu Hiro Onoda akapiga saluti kama ishara ya kupokea amri na kukubali kurejea rasmi nchini kwao Japani. Huyo ndiyo Hiro Onoda, mwamba wa Kijapani. Aliporudi Japani alipokelewa kama shujaa na alikuwa maarufu sana. Alikuwa anatembelewa na watu wengi maarufu kutaka kupiga naye picha, na wanahabari walikuwa wanafurika nyumbani kwake kutaka mahojiano naye. Haya maisha mapya hakuyapenda, na alikiri baadaye kwamba Wajapani wamebadilika sana. Wameacha mila na tamaduni zao halisi za Kijapani ambao wao walizipigania kwa miaka yote na zilifanya Japani kuwa taifa lenye kuheshimika. Baadaye alioa na akaendeleza maisha ya ufugaji na kilimo, lakini baadaye aliamua kuhamia nchini Brazil Mara kadhaa alirejea Lubang na alitoa misaada kwa wanakijiji ambao aliwahi kuua ndugu zao na familia zao na kuharibu mazao yao. Baadaye alipoulizwa kwa nini ulipigana vita muda wote huo, alijibu kiurahisi tu, ile ilikuwa ni amri, pambana kwa namna yoyote ile na kamwe usisalimu amri. Alielezea kwamba kwa askari wa Kijapani kushindwa vita huku ukiwa hai ni kitu kisichowezekana. Unatakiwa ushindwe vita ukiwa tayari maiti. Itikadi ya namna hii ndiyo ilifanya maaskari wengi wa Japani kuendelea kubaki msituni hata baada ya taifa lao kutangaza kwamba wameshindwa vita. Wapo walioamini ni uongo, kwani Japani haiwezi kushindwa vita. Pia wapo walioamini ni kweli wameshindwa, lakini wao kama maaskari hawawezi kuhimili aibu ya kupoteza vita, hivyo ni bora waendelee kupigana vita. Hii ni kama hadithi ya mtu mjinga, lakini kila mtu huwa na kitu anachokipenda katika maisha. Kinachotutofautisha ni kiasi cha upendo wetu juu ya hicho kitu. Unajitoa kiasi gani juu ya unachokipenda? Unajitoa kiasi gani juu ya unachokiamini? Unaipenda biashara yako? Upo tayari kujitolea kitu gani ili uifanikishe unapotaka? Unaipenda kazi yako? Unaweza kujitoa kiasi gani kwa ajili ya kazi yako? Mwenzetu Hiro Onoda alijitoa kwa ajili ya nchi yake. Alikuwa mkweli na mzalendo halisi wa taifa lake. Historia ya Japani mpaka hii leo inamkumbuka kama miongoni mwa mashujaa wa taifa lao. Je, kazi yako na biashara yako itakukumbuka kwa kipi? Ni mimi msimuliaji wako Vivan Only. Napatikana katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook na TikTok. Mwandaaji wa simulizi hii ni Elon B Msafi, naye pia anapatikana katika mitandao ya kijamii kama Elon B Msafi Online. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Vivan Only.